Kwa taarifa tuliyoipa kipaumbele ni kwamba Kenya imejipatia Inspekta Jenerali mkuu mpya wa polisi aliyeapishwa mapema hii leo asubuhi na Jaji Mkuu Willy Mutunga. David Kimaiyo sasa anakabiliwa na changamoto kubwa ya usalama wa taifa, hususan wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Na kama anavyotuelezea Muhammad Ali ni kwamba Kimaiyo ameapa kupambana vilivyo na swala nyeti la usalama.
I, David Mole Kimaiyo, having been appointed as Inspector General under the National Police Service Act 2011, do swear
Ni sura mpya ile ya Inspekta Jenerali Mkuu wa Polisi wa kwanza David Mole Arap Kimaiyo kuambatana na katiba mpya. Inspekta Jenerali aliye na uzoefu na tajriba ndani ya idara ya polisi kwa takriban kipindi cha miaka 32 na ambaye sasa ameachiwa majukumu magumu ya kubadilisha sura ya idara ambayo imesombwa na matatizo siyo haba, na mwenzake anayeondoka Mathew Iteere ambaye aliingia kwa ahadi nyingi za kubadilisha hali, lakini akiwa hajatekeleza mabadiliko aliyoahidi. Changamoto kuu ambazo ameondoka na kuziachia Kimaiyo ni pamoja na mashambulizi ya mara kwa mara, sakata za dawa za kulevya, mauaji huko Baragoi pamoja na visa vya kihalifu. Idara inayokumbwa na matatizo si haba ya usalama kuanzia Tana Delta na mashambulizi ya mara kwa mara yanayotekelezwa dhidi ya Wakenya na kundi haramu la Al-Shabaab.
these officers,
Kimaiyo ameapa kulizamia suala la usalama katika ajenda yake kuu na wanahabari.
we shall spare no effort in our quest to restore security in our country, from the local petty crimes that have run out of control in the neighborhood, the terrorist activities that we are also witnessing that continue to senselessly kill and maim Kenyans, the drug dealers who sell drugs to school children, the notorious kidnappers, the carjackers, the robbers, the right up to the murderous incidences that we witness in our country, including an outlawed sect that we call them Mungiki, Taliban, American Marines, Chinese Squad, and so forth and so forth.
Kimaiyo ambaye amepanda ngazi kuanzia polisi wa kawaida amewahi kuhudumu kama kamanda wa operesheni. David Kimaiyo atakuwa kiungo muhimu cha vitengo vyote viwili vya polisi chini ya manaibu wake.
Inspector General of Police is independent and takes neither instruction nor direction from anyone except on police matters, and even then only in writing. In short, the Kenyan fig leaf called orders from above has been shredded.
Mmoja wa manaibu wake mtarajiwa Ndegwa Muhoro akikumbwa na tetesi za kwa nini asitoae majukumu hayo, baadhi wakilalama kuhusiana na uteuzi wake pamoja na kutaka haki dhidi ya familia za maafisa waliouawa kinyama katika sakata ya dawa za kulevya na ulanguzi wa dhahabu. Mahakama Huru ya Kenya imeweza kuwataja baadhi ya maafisa wakuu wa polisi ambao wengi wao ni manaibu wa polisi, manaibu wakuu wa polisi kama waliohusika na mauaji ya Erastus Kirui Chemorei. Wengi wao bado wako ofisini na mahakama imewataja kama waliohusika na mauaji haya. Je, Bwana Kimaiyo, utafanya nini kuhusu swala hili?
Basi kama kuna mambo ambayo watu wametajwa, lazima tufanye uchunguzi kwanza. Hatuwezi kulaumu au kutulumu ofisa yoyote kama jina lako limetajwa na hakuna uchunguzi imefanywa kuthibitisha haya yote.
Je, uchunguzi huu utamulika mkurugenzi wa CID Bwana Ndegwa Muhoro ambaye ametajwa kuhusika na ulanguzi wa dhahabu?
Nisema kwamba sitaki kurudia, niseme kwamba mtu akitajwa, kutajwa peke yake haitoshi. Lazima tuwe na ushahidi kulingana na investigation ambayo imefanywa. Kwa hivyo haya yote inachunguzwa na itafanyika kulingana Na sheria.
Taifa linatarajia kuona mabadiliko makubwa hasa wakati huu wa msimu wa sikukuu na uchaguzi mkuu ujao. Mathew Iteere amemwachia Inspekta Jenerali mpya wa polisi David Kimaiyo idara ya polisi iliyokumbwa na misukosuko na panda shuka ya kila aina, kando na viroja vya kila siku. Na sasa ni zamu yake David Kimaiyo kurekebisha yote ndani ya idara ya polisi. Muhammad Ali, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Inspekta Mkuu wa Polisi David Kimaiyo kuapishwa hii leo ndio inatufikisha kwenye sehemu ya kauli yako, ambapo nakuuliza wewe mtazamaji, je, unadhani kuteuliwa kwa Inspekta Mkuu wa Polisi kutarejesha imani kwa idara hiyo? Je, unadhani kuteuliwa kwa Inspekta Mkuu wa Polisi kutarejesha imani kwa idara hiyo? Kushiriki ni rahisi, nambari ya arafa 8040 ukianza na neno la au ndio, halafu uambatanishe na ujumbe mfupi, na mwishoni mwa taarifa hizi basi nitaweza kusoma ujumbe wako. Naam, sasa tuzame katika masuala ya siasa ambapo tunaarifiwa kwamba kama ulidhani mzozo kati ya UDF na wanajubilii umemalizika, umekosea. UDF sasa imewasilisha malalamishi yake kwa msajili wa vyama kutaka utatuzi wa mgogoro wa kumteua mgombea urais wa Jubilee. Hata hivyo, imeibuka pia kwamba UDF kupitia kamati yake kuu tarehe 4 Disemba ilikuwa imemwandikia msajili wa vyama kutaka batilishe muungano kati ya chama chao na TNA na URP. Musalia Mudavadi alitemwa na wanajubilii baada ya tofauti za kumteua mpeperusha bendera wa muungano huo.
Siku moja baada ya wajumbe wa muungano wa Jubilee kumuidhinisha Uhuru Kenyatta kama mpeperusha bendera wake na William Ruto kama mgombea mwenza, uhasama kati yao na chama cha UDF kilichokuwa na uchumba na wawili hawa kabla ya kuvunjika kwa ndoa yao umechukua mwelekeo mpya. UDF sasa imepeleka malalamishi kwa msajili wa vyama kutaka utatuzi wa mgogoro wao na wanajubilii. Katika barua hii iliyotiwa sahihi na mwenyekiti Hassan Osman, UDF imeshutumu TNA na URP kwa kukiuka masharti ya kumteua mgombea urais. Hapa UDF inamjulisha msajili wa vyama kwamba haikuhusishwa na uteuzi wa jana Kasarani, na mbinu ya kumteua mgombea mwenza inatashwishi, kwani haikuwa wazi mgombea urais wa Jubilee ateuliwe na wajumbe au iwe ni makubaliano ya kiungwana. Lakini kabla hata wino wa barua hii ya UDF kukauka, wanajubilii wakatutumia barua hii katika chumba chetu cha habari. Hii ni barua iliyoandikiwa msajili wa vyama kutoka kwa kamati kuu ya UDF. Barua hii iliyoandikwa tarehe 4 Disemba, siku ya mwisho ya kuwasilisha miungano kwa msajili wa vyama, inabatilisha ushirikiano kati ya UDF na TNA na URP. Barua inasema baraza kuu la UDF halijaidhinisha muungano kati ya chama hicho na TNA na URP. Kwa hivyo msajili wa vyama asiuhalalishe. Swala kuu sasa ni iwapo UDF ilikuwa imekatalia mbali muungano huo awali, iweje sasa inamwekea mzigo msajili wa vyama kutatua mgogoro kuhusiana na muungano ambao waliutaja kuwa si halali. Munira Muhammad, KTN Leo.
Na mtazamaji, tukiachana na sarakasi hizo za wanasiasa, tuende katika taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba watu wawili wamefariki na wengine 70 kupoteza makao yao baada ya moto kuzuka usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa mabanda wa Mathare. Kulingana na mashahidi, moto huo unadaiwa kuanzishwa na kundi la vijana waliojaribu kulipiza kisasi.
Krismasi hujia wengi kwa raha si haba, lakini kwa wenyeji wengi hapa Mathare watasalia hoi na wenye karaha. Hii ni baada ya zaidi ya familia 70 kupoteza makao yao kufuatia moto mkubwa uliozuka mtaani humo na wengine wawili kupoteza maisha yao. Kulingana na kijana mmoja aliyempoteza kakake kwenye moto huo, ni moto ulioanzishwa na kundi la vijana waliopania kulipiza kisasi. Wanadaiwa kuivamia nyumba hii saa 2 usiku na kuwatoa uhai vijana hao wawili kabla ya kuuwasha moto huu.
Walimfungia ndani ya nyumba mpaka wakamteketeza wakiwa watu wawili na rafiki yake ambao kwa wakati huu simtambui ni nani.
Si hayo tu, vijana hao wanadaiwa kuchoma maduka na magari na kusababisha moto huu mkubwa. Ni moto ulioenea kwa masaa mengi kabla ya zimamoto kufika.
Makarao walikuwa hapa Mpaka kitu saa 6 tukaona sasa tuko safe, tukarudi kulala. Kitu half an hour hivi tena tunasikia moto, ndio hiyo moto inawaka. Hiyo moto imechomeka mpaka kitu saa 12.
Mi vitu yote nichomekea kwa nyumba, hakuna chenye niliokota hata kitu moja, niko vile niko hivi.
Hakuna kitu nimekata moja mimi. Mimi nimetoka na long moja na shati moja na inawaya moja na viatu moja peke yake. Masini yangu yote imechomeka, hakuna kitu nimeokoa. Kwa customer hata hakuna kitu nimepata. Mimi sasa nabaki vile unaona hivi na mkono yangu tu.
Wakazi hao wamelalamika kuhusu ukosefu wa usalama katika eneo hilo na kuomba japo kuwepo kwa kituo cha polisi ili kupunguza visa kama hivyo. Saida Swaleh, KTN Leo.
Naam, kutoka Nairobi tuvuke hadi Tana Delta ambapo tunaarifiwa kwamba washukiwa wote 56 wa mashambulizi ya Tana River Ijumaa iliyopita wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000 tu kila mmoja katika mahakama ya Garsen. Washukiwa hao wakiwemo afisa mmoja mstaafu wa GSU walikuwa wameshtakiwa kwa makosa ya kumiliki silaha ikiwemo mishale na mikuki, japo wamekanusha mashtaka dhidi yao mbele ya kaimu hakimu mkuu wa mahakama ya Garsen Justus Kitutu. Kesi dhidi yao itatajwa tarehe 7 Januari mwaka ujao na usikilizaji wa kesi hiyo kuanza tarehe 15 mwezi huo huo. Na baadhi ya washukiwa hao ni vijana wenye umri wa kati ya miaka 14 na 16.
Idadi ya maafa imeongezeka hadi 42. Hii ni baada ya mshukiwa mmoja wa uvamizi aliyejificha msituni kupatikana akiwa amelemewa na majeraha, akauliwa na kisha mwili wake kuteketezwa moto. Maafisa wa ulinzi wapo, japo wakazi wanahisi polisi hawana habari za kutosha kutoka kwa makachero au wapelelezi kuhusu njama za mashambulizi ili wazuie hatari kabla ya athari. Kadhalika, zipo hisia kwamba operesheni ya polisi kutoa bunduki haramu imependelea jamii moja, hali ambayo imewafanya baadhi ya wakazi kukosa imani na vikosi vya polisi.
Serikali haiwezi nilinda, imeshindwa kunilinda, inazunguka tuna magari huku na huku. Hakuna serikali, kazi yao ni kuchapa, hawaja kuja kutulinda.
When they say revenge, that is taking law on their hands. You cannot allow that. So what we're going to do is that we're going to deploy adequate personnel here. We are in charge of the security, but not the villagers.
Kama hii ya juzi Kipao, kama kungalikuwa na kituo cha askari haingalitokea, lakini sasa across the river hakuna vituo vya askari ambavyo wanakaa kule. Askari wanakaa katika opposite community. Sasa ndio wale wana privilege zaidi, wana siri nyingi ambazo wanaficha.
Misafara na mikutano ya kuhimiza amani miongoni mwa raia imekuwepo, lakini jamii husika zinahoji dhamira hiyo haijitokezi wazi kati ya wabunge. Si ajabu wabunge wa Tana wameshindwa kuzuru eneo la mkasa kuwapa pole, na ni hapa kunakochipuka madai ya siasa mbaya.
Tamaa ya kutaka kuharibu kura. Naona sasa pale wamepunguza idadi sasa, vile walivyo watu 30 tayari kura zimepungua. Pia ukiangalia lengo ya kama hiyo iko ndani.
Wengi wao wanahoji kwamba unafiki wa wanasiasa ndio umechangia pakubwa katika ghasia zinazotikisa kaunti ya Tana, wakihoji kwamba wanasiasa wanatumia maneno matamu kuhubiri amani, walakini huenda wao wenyewe wanapanda mbegu fiche za kuzua uhasama ili kupunguza idadi ya kura, yani mbinu ya tenga tawala, madai ambayo hadi wa leo haijathibitishwa rasmi. Miundo msingi duni eneo hili la Tana Delta ni changamoto inayonyoshewa lawama. Wavamizi aghalabu hulenga maeneo yasiyoendeka kwa gari ili kufika katika kijiji cha Kipao ambacho ndicho kikubwa zaidi na kinahifadhi zaidi ya wafugaji 5,000. Sharti uvuke mto kwa kutumia dau ndogo, nazo nyakati za hatari hazipatikani, hali ambayo imekuwa ikilemaza operesheni ya polisi ambao wakikosa gari huambulia hata pikipiki za kukodisha. John Juma, KTN, Tana Delta.
Naam, kwa sasa tuende kwa wauguzi ambao wanasema hatung'atuki ng'o licha ya vitisho vya serikali. Mtazamaji, ndiyo kauli ya wauguzi waliosusia kurejea kazini kabla ya kusajiliwa kama muungano, wakiwa wameanzisha mgomo wao tarehe 3 mwezi Disemba. Wamesema kwamba wataendeleza mgomo huo licha ya msimu huu wa Krismasi. Juhudi za kuwasiliana na waziri mkuu kupitia viongozi wa chama cha wauguzi hazikufua dafu na hivyo basi mgomo kuendelezwa. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Wamekuwa barabarani tangu tarehe 3 mwezi Disemba na kama uonavyo wana kila nia ya kubaki barabarani hadi pale serikali itakapowapa sikio.
Ni wauguzi kutoka baadhi ya vituo vya afya na kliniki humu nchini wakidinda kurejea kwenye majukumu yao hadi pale muungano wao utakapokabidhiwa cheti cha kukisajili chama chao cha wauguzi cha KNUN.
Ukweli wa wauguzi ni kwamba wako na haki ya kuwa kwa mgomo na tutaendelea kuwa kwa mgomo, hatumbanduki. Ama mnabanduka? Ile kitu tumekuja kusema hapa, tunasema Wakenya wajue ya kwamba tutakuwa na Christmas ya kwanza Kenya hii bila wauguzi kwa hospitali.
Kila mmoja wa wauguzi hawa wakilia ngoe kwa madai ya kudhalilishwa na waajiriwa wao, kando na kutokuwa na vifaa maalum vya kufanyia wepesi wa majukumu yao.
Hakuna mahali ulimwengu mzima wafanyakazi wanaweza kuvutwa kwa sababu wako kwa mgomo. Hakuna. Kwa hivyo serikali iheshimu wauguzi.
Kulingana na vinara wa muungano huu, palikuwa na mkutano uliopangwa na waziri mkuu mapema hii leo, lakini kuahirishwa hadi tarehe 3 Januari mwakani, jambo lililopelekea muungano huu kukata tamaa licha ya juhudi zao za kujadiliana na serikali. Huku fahali wakiendelea kupigana, nyasi zitazidi kuumia. Wagonjwa kwenye vituo vingi humu nchini watabaki bila huduma za wauguzi hospitalini. Saida Swaleh, KTN Leo.